Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu. Karibu katika siku nyingine nzuri ya leo. Leo tutakwenda kuangazia sehemu ya 4 ya somo linalosema Yesu ni nani? Na leo tutakwenda kuangazia Yesu kama mwana wa Mungu, na imekuwa ikisikika kwa baadhi ya watu kwamba kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu basi yeye sio wa milele. Kuna wakati hakuwepo, yani alikuwepo Baba peke yake na mambo mengine kama hayo. Sasa atakwenda kuangazia, je, hivi ndivyo mambo yalivyo? Neno la Mungu linatupatia nuru gani kuhusu ukweli wa mambo haya? Basi kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, na tufumbe macho tuombe. Baba yetu mwema unayetupenda na kututhamini, tunashukuru kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia. Tunapokwenda kujifunza maneno yako, Roho wako akatuongoze, akatufafanulie na akatusaidie kuweza kujua ukweli ili tuweze kuwa huru dhidi ya mitego miovu ya shetani ya upotovu. Naomba hayo katika jina la Yesu, amina. Na kwenda kuanza, tutakwenda kuanza na fungu ambalo tulilisoma katika kipindi kilichopita na nikasema fungu hili ni fungu la msingi sana. Na fungu hili linapatikana katika kitabu cha Mika sura ya 5 fungu la 2. Mika sura ya 5 fungu ni la 2. Neno linasema, bali wewe Bethlehem Efrata ulio mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hiyo hapa anatabiriwa Yesu ambaye angezaliwa duniani, na anasemwa kwamba matokeo yake yamekuwepo tangu zamani, tangu milele. Matokeo yake, matokeo ya nini? Yaani kile ambacho Kristo alikuja kukifanya, kuja kutufia msalabani kwa ajili ya kutupatia ushindi dhidi ya dhambi, ni kitu ambacho matokeo yake yamekuwepo tangu milele. Na sasa matokeo yake yamekuwepo tangu milele, yamekuwa kuwaje na vitu vingine kama hivyo. Tutakwenda kujifunza zaidi tunapoendelea na somo hili la leo. Na hili ni fungu la msingi sana kwa sababu wengine wanafikiria kwamba kile ambacho Kristo alikuja kukifanya alipokufa msalabani basi hakikuwepo hapo kabla. Yaani kwenye Agano la Kale kitu hicho hakikuwa na nguvu, lakini fungu hili linasema kwamba matokeo ya kazi ya Kristo yalionekana tangu zamani, kwa maana ya kwamba Adam kama aliokolewa basi aliokolewa kwa kafara ya Yesu Kristo, Abraham kadhalika na wengine wote katika Agano la Kale. Sasa tutakwenda kwenye kitabu cha Mithali 8. Hapa tunajifunza habari za Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Mithali sura ya 8. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haija kuwako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu. Kwa hiyo Yesu hapa ambaye anazungumziwa kama hekima, anasema alizaliwa kabla kitu chochote hakijaumbwa, na wakati kila kitu kilipokuwa kinaumbwa, anasema kwamba yeye alikuwepo. Na sasa kwa sababu Mithali inazungumzia hekima, kabla hatujaendelea tunapaswa tuthibitishe kwamba ikiwa kweli huyu hekima anayesemwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kitabu cha Luka 11 fungu la 49 tunasoma maneno yafuatayo. Luka 11:49 inasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu alisema, tazama nitatuma kwako manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Hapa Biblia inasema kwamba hekima ya Mungu atatuma kwao manabii, lakini hawa manabii Biblia inasema manabii na mitume nao watawaua na baadhi watawafukuza. Kwa hekima ya Mungu inasema hapa kwamba itatuma mitume na manabii, lakini hao mitume na manabii baadhi yao watafukuzwa na kuuawa. Sasa kitabu cha Mathayo 23 Fungu la 34 likiwa linazungumzia kitu hiki hiki linasema nini? Mathayo 23:34 inasema hivi: kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtauawa na kusulubisha na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi na kuwafukuza mji kwa mji. Na ukiangalia hapa, ambaye anazungumza katika fungu la kwanza ni Yesu Kristo. Kwa hiyo huyo hekima ya Mungu anayetajwa kwenye kitabu cha Luka ndiyo Yesu Kristo anayetajwa katika kitabu cha Mathayo. Lakini pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 24 linatupatia mwanga wa huyu hekima ni nani. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 24 inasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Kristo ni nguvu ya Mungu, lakini pia Kristo ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo hekima ambaye tulikuwa tukimsoma katika kitabu cha Mithali ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa hebu tuendelee kujifunza habari za huyu Yesu Kristo. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, hapa tunajifunza habari za Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Hii inamaanisha nini? Wakolosai sura ya kwanza fungu la 15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, lakini pia Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa nani? Mzaliwa wa kwanza wa Mungu wa viumbe vyote. Na hili fungu linatupatia picha ya kwamba Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza inaendana na vile ambavyo viumbe wanazaliwa na Mungu. Yaani Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa namna ambayo viumbe wengine pia wanazaliwa na Mungu. Na ndiyo maana Biblia inasema yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo kuna Yesu ambaye ni wa kwanza, lakini kuna viumbe vingine ambavyo Mungu alivizaa. Na ukiangalia katika hii sura ya kwanza ya kitabu cha Wakolosai utagundua hawa viumbe wengine wanaotajwa ni sisi ambao tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Kwa hiyo alikuja akachukua asili yetu, alafu akafa kwa ajili yetu, akateseka kwa ajili yetu, akazikwa, kisha akafufuka katika utukufu ili sisi tuweze kupata urithi kama wana wa Mungu. Sasa hili fungu ni la msingi sana, lakini watu wengi wanashindwa kulielewa, na mara nyingi unakuta fungu hili hili linatumika kuweza kuzungumza kile ambacho lisichokizungumza, kwamba Yesu Kristo alizaliwa, kwa hiyo Yesu Kristo sio wa milele. Lakini kinachozungumzwa hapa ni habari ya ukombozi, kwamba katika suala la ukombozi Yesu Kristo ni wa kwanza katika viumbe vyote. Na habari ya viumbe vyote katika Wakolosai 1 inaweka wazi kwamba ni sisi tuliokombolewa kutoka dhambini na kuingia katika nuru ya ukombozi. Na sasa kama Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza, maanake Mungu ana watoto wengine, lakini Yesu ndiye wa kwanza. Yaani ndio inamaanisha hivyo. Huwezi ukasema kwamba huwezi ukawa na mtoto mmoja alafu ukasema huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza katika watoto wangu wote. Haiwezekani. Kwa sababu kama una mtoto mmoja hauwezi ukatumia hiyo lugha. Maana yake Mungu anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, akiwa anamaanisha Yesu ni wa kwanza, lakini anao watoto wengine. Na hao watoto wengine ni kina nani? Ni sisi ambao kwa neema ya Yesu Kristo na kafara aliyoitoa tumepata nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni wa kwanza wetu, na ndio maana Yesu Kristo wakati fulani ni kaka yetu, kwa sababu yeye ametufanya kupitia kile alichokuja kukifanya hapa duniani tuitwe wana wa Mungu kupitia yeye kufanyika mwana wa Mungu kwa kuchukua asili yetu na kufa msalabani. Hebu tuangalie kile ambacho neno linasema kuhusu huu uwana wa Mungu wa Yesu Kristo ulianza lini, alizaliwa zaliwa vipi na ilikuwaje? Kitabu Kitabu cha Zaburi sura ya 2 fungu la 7. Kitabu cha Zaburi sura ya 2. Sasa hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 ili kuweza kuelewa nini inamaanishwa na Yesu kuwa mwana wa Mungu. Zaburi 2 ni kitabu ambacho kinazungumzia habari za Yesu Kristo. Na fungu la 7 linasema hivi: nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Yesu ataihubiri amri aliyoambiwa na Bwana kwamba wewe ni mwanangu, leo hii nimekuzaa. Na jambo hili linaelezewa vizuri kabisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 32 na fungu la 35 linasema, na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 2, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 fungu la 7, tunasoma katika Matendo kwamba kumbe ilikuwa ni ahadi, na ahadi hii ilitimizwa pale ambapo Yesu Kristo alifufuka katika wafu. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai kinasema Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na alizaliwa lini? Alizaliwa pale ambapo alifufuka, si pale ambapo ahadi ya kufufuka kwake kutoka katika wafu ilipotimizwa, ndipo uzaliwa wake na Mungu pia ulipotimia. Na sisi pia kwa namna hiyo hiyo, kwa mfano wa ubatizo, lakini ambao utakuja kutimilizwa pale ambapo tutavikwa miili mipya ya kutokufa na kubadilishiwa miili hii ya kufa utakapofika, ndipo tutakapo ile ahadi ya kuwa sisi tutaitwa wana wa Mungu itakapotimia kweli kweli. Na Yesu alikuwa wa kwanza kufa katika mwili wa dhambi na kufufuka katika mwili wa utukufu usio kufa milele. Kwa hiyo Yesu alikuwa wa kwanza kufa katika mwili wa dhambi na kufufuka katika utukufu na ukamilifu ambao sisi pia tunautazamia, ukiwakilishwa na habari ya ubatizo ambao pia Yesu alibatizwa na ukitimizwa na pale ambapo Yesu atakuja, wale ambao watakuwa hai watabadilishwa mara na wale waliokufa watafufuliwa na kuvikwa miili mipya ya kutokufa. Sasa ukisoma vitabu vya Injili vizuri pamoja na Roho ya Nabii utagundua kwamba swala la Yesu kuwa mwana wa Mungu sio swala ambalo linasemwa kwamba ni kitu ambacho kilifanyika baada ya Yesu kufufuka. Ni swala ambalo linasemwa lilikuwepo tangu Yesu akiwa mbinguni, kabla hata hajaja katika mwili wetu huu. Sasa hili limekaaje? Ni kwamba Yesu alifanyika mwana wa Mungu kwa kufufuka kutoka katika wafu, au Yesu alifanyika mwana wa Mungu kabla hata hajaja hapa duniani? Hili swala limekaje? Upi ambao ni ukweli? Sasa twende katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza fungu la 29 na fungu la 30 nasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari yake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anasema Yesu Kristo, moja, ni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, lakini pili, alikuwepo kabla ya Yohana, lakini hapa duniani alipozaliwa alizaliwa baada ya Yohana. Yaani Yesu Kristo alikuwepo kabla ya Yohana, lakini alipozaliwa hapa duniani alizaliwa baada ya Yohana, na Yohana alipaswa kumtangulia katika utume wake. Kwa hiyo Yohana anasema anapomuona Yesu, tazameni jamani, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye niliwaambia atakuja na ameshakuja kwa ajili ya kuchukua dhambi ya huu ulimwengu. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 8 linasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa kitabu cha Ufunuo 13 sura ya 8 kinasema, Yesu Kristo ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yohana anapomuona anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na mwanakondoo kuchinjwa kwa ajili ya dhambi ni jambo linalofanyika mara moja, halifanyiki mara mbili. Yaani haiwezekani na sio kweli kwamba Yesu Kristo alichinjwa wakati misingi ya dunia inawekwa, yaani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu wakati dunia inawekwa, misingi ya dunia inawekwa, alafu tena akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu miaka 4000 baadaye alipokuja hapa duniani. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hata ule utaratibu wa mifano wa ile huduma ya hekalu katika Agano la Kale haikuwa inafanyika hivyo. Mwanakondoo aliyeletwa kwa ajili ya dhambi alichinjwa mara moja, akateketezwa, na dhambi ambayo ilikuwa inawakilishwa na kifo cha mwanakondoo huyo ilikuwa imekoma hapo. Kwa hiyo mwanakondoo alichinjwa mara moja, lakini sasa kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba alichinjwa tangu misingi ya dunia ilipowekwa. Yohana anasema anamuona mwanakondoo aliyekuja kwa ajili ya kuchukua dhambi ya ulimwengu, na tunajua wote kwamba Yesu alichinjwa alipotundikwa pale msalabani akafa. Ndipo utimizwaji wa Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zetu ulipofika. Na sasa Ufunuo inatuambia kwamba jambo hili lilifanyika tangu misingi ya dunia inawekwa. Hebu tuangalie kwa nini Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Ufunuo, ili tuweze kuelewa pia kwa nini Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu tangu akiwa mbinguni. Maana tusipoelewa haya mambo tunaweza tukawa tunachanganya vitu tukidhani kwamba tupo sahihi. Ili tuweze kuelewa kwa nini Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu misingi ya dunia inawekwa, na wakati huo huo swala hili la Yesu kufa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu lilifanyika pale msalabani. Na swala hili pia litatusaidia, tukishaelewa swala hili vizuri, litatusaidia pia kuelewa kwa nini Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu kabla kufufuka kwake hapa duniani hakujatokea bado. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 27 na la 28 linasema, mmesikia ya kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu anasema hapa hivi, nyie huwa mnafikiria kwamba dhambi ya uzinzi inahesabiwa kuwa dhambi pale tu ambapo uzinzi unafanyika, lakini mimi nawaambia dhambi hii inahesabiwa kuwa dhambi mbele za Mungu pale tu ambapo tamaa dhidi ya hii dhambi inapojengeka tangu akilini. Ndiposa tunaelewa kwa nini Yesu Kristo anaitwa mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, kwa sababu mpango wa yeye kufa kwa ajili ya dhambi zetu ulifanyika tangu misingi ya dunia inawekwa. Na kwa sababu mpango ulifanyika tangu misingi ya dunia inawekwa, hivyo hatupaswi kushangaa kuona pia Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu tangu mbinguni, tangu hajafa kwa ajili yetu hapa duniani. Kwa hiyo hilo swala hata lisikuchanganye, hata lisikushtue, na ndio maana kitabu cha Mika kinasema matokeo ya kazi yake yamekuwepo tangu zamani, tangu milele zote. Kwa hiyo Yesu Kristo kuitwa mwana wa Mungu tangu akiwa mbinguni haimaanishi kwamba kile ambacho Matendo 13 inachozungumza kwamba yeye kuzaliwa na Mungu kilifanyika alipofufuka kwamba inakuwa ni makosa. Hapana. Katika utaratibu wa Mungu, mpango ukishakamilika ni kana kwamba tayari umekwisha kutendeka. Na ndio maana anasema mwanaume anapomtazama mwanamke tu kwa kumtamani amekwisha kufanya dhambi ya uzinzi. Ni tofauti na vile ambavyo sisi huwa tunafikiria kwamba lazima kwanza tendo lifanyike ndipo tuweze kudhihirisha kwamba huyu mtu ni mzinzi au la. Kwa hiyo Mungu akubariki, na natamani kuna kitu cha msingi sana ambacho umejifunza leo, na wale ambao bado tunafikiria kwamba Yesu Kristo kwa sababu anaitwa mwana wa Mungu kwa hiyo hakuwepo tangu zamani, hebu tusome kile ambacho Ufunuo inasema. Ufunuo sura ya kwanza inasema nini kuhusu Yesu Kristo? Ufunuo sura ya kwanza fungu la 8 linasema hivi: mimi Yesu huyo ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Yaani wale ambao tunafikiria kwamba kuna kipindi ambacho Yesu hakuwapo, kuna kipindi ambacho alikuwepo Baba peke yake, Yesu anasema hivi, kama kuna kitu ambacho kinaitwa mwanzo, Yesu anasema yeye ndio huo mwanzo. Na kama kuna kitu kinaitwa mwisho, basi yeye ndio huo mwisho. Yaani yeye ni Bwana Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakaye kuja. Kwa hiyo hizi habari za kwamba Yesu Kristo kuna wakati ya kuwepo, hizi habari kwamba Yesu Kristo sio wa milele, ni habari ambazo hazina msingi wowote katika maandiko, isipokuwa usomaji wa kutokutafakari wa maandiko yanayosema kwamba Yesu Kristo alizaliwa na Mungu. Hapo ndipo inapokuwa changamoto. Watu tunashindwa kujua kwamba kwa nini Biblia inasema Yesu Kristo alizaliwa na Mungu. Tunashindwa kujua kwamba Yesu alizaliwa lini na alizaliwa vipi na hii inamaanisha nini kwetu. Haya ndiyo mambo ambayo tunashindwa kuyaelewa na tunaanza kufikiria kwamba tunazungumza ukweli, kumbe tunadanganya. Ndipo utaona mtu anasema, si unaona hapa imeandikwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Si unaona hapa Yesu Kristo anasema hivi. Si unaona hapa Yesu Kristo anasema hivi. Unaona? Lakini tunapaswa kujua kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, akaishi kama sisi, akawa kaka yetu. Kwa hiyo kuna mafungu mengi yanayomzungumzia Yesu kama mwanadamu, kwa maana kwamba anaomba, anasikia njaa, analemewa na vitu mbalimbali na masumbufu ya hapa duniani kama ambavyo tunafanya sisi. Lakini yapo mafungu mengi yanayomzungumzia Yesu pia kama Mungu ambaye ni Mungu wetu pia. Na yapo mafungu mengine mengi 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 ambayo yanaelezea asili ya Yesu Kristo kama mwanadamu, asili ya Yesu Kristo pia kama Mungu. Na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya kwanza inaelezea vizuri kabisa Yesu Kristo ni nani, inaelezea uungu wake na inaelezea ubinadamu wake, na kwamba Yesu Kristo amekuwa kiunganishi. Yeye ameamua kuchukua asili yetu milele, lakini bado asili yake ya uungu anayo. Kwa hiyo ni Mungu pamoja na sisi, yaani Mungu aliyechukua asili yetu milele na milele. Mungu akubariki na natumaini umejifunza kitu fulani hivi. Katika vipindi vinavyofuata tutaangalia habari ya Roho Mtakatifu. Je, ni nafsi au ni nguvu peke yake kutoka kwa Mungu na Kristo, ambapo wengi pia huwa wanasema hivyo. Na baada ya hapo tutaangalia Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 28 kwamba wanafunzi wanapaswa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Lakini unasoma katika kitabu cha Matendo kwamba wanafunzi walibatiza kwa jina la Kristo. Sasa kwa nini wanafunzi wabatize kwa jina la Kristo na Kristo alisema wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Hilo pia ni jambo la msingi ambalo tutaliangazia. Na je, Biblia inaposema kwamba hakuna anayejua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho iliyo ndani ya mwanadamu, na vivyo hivyo roho ya Mungu ndiyo ambayo inajua mambo ya Mungu. Je, hii inamaanisha kwamba kama vile ambavyo roho ya mwanadamu sio nafsi nyingine tofauti na mwanadamu, ndivyo ambavyo pia roho ya Mungu sivyo nafsi nyingine na Mungu pia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutakwenda kuiangazia katika vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo kama hauja subscribe, please bonyeza button ya subscribe ili tunapoweka vipindi vyetu basi uweze kupata taarifa au notification haraka kwenye simu yako, usiweze kupitwa na masomo haya mazuri. Lakini pia tuachie maoni yako hapo au swali, kama kuna swali lolote kuhusu hiki ambacho tumejifunza au masomo mengine ambayo yametangulia. Lakini pia usisahau kubonyeza button ya like, itasaidia sana masomo haya na vipindi hivi kuweza kusambazwa zaidi na kufikia watu wengine wengi zaidi. Lakini pia kuna button ya share hapo, ukibonyeza hiyo inakusaidia kushiriki link ya masomo haya na watu wengine wengi wengi, ndugu jamaa na marafiki. Basi mpaka wakati mwingine na siku nyingine, nikutakie siku njema na tufunge kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwamba umenena pamoja nasi siku ya leo. Tunaomba Roho wako akaweze kutuongoza na kututangulia, ukatuhekimishe na kutujenga katika jina la Yesu. Amina.